Wamehamasishwa, wanasimba wamehamasika, wamejitokeza kwa wingi kabisa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kwa ajili ya kujitokeza kuipa nguvu timu yao ya Simba Sports Club, kuwapa nguvu wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano hii ya kimataifa, wakubwa kwa watoto, wazee kwa vijana, wote wamejitokeza, na unaweza ukashuhudia namna ambavyo wanaingia na wamekubali kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa na kuhamasishwa kwa takriban juma zima na idara nzima ya habari na mawasiliano ya Simba Sports chini ya afisa habari Bwana Ahmed Ali, ambaye alikuwa na hamasa maalum ya kuelekea mchezo huu wa robo fainali. Na pilika pilika ni kubwa, mashabiki wengi na wadau wa soka ambao wamejitokeza wanaendelea kuingia hapa uwanjani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaishuhudia burudani hii ya soka, wanakuwa sehemu ya historia ya kile ambacho kitakwenda kujitokeza, kwa sababu wanasema siku zote ni bora ukaona mara moja kuliko kusimuliwa mara 100. Tafsiri yake ni kile ambacho unakiona unaweza kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kukielezea na kukifahamu kwa undani kuliko kile ambacho umesimuliwa mara 100 ama hata mara 1000. Na hayo ni maneno ya Waswahili. Na ama hakika Watanzania wanapenda sana mchezo wa soka, Watanzania wanapenda sana michezo, na hiyo ndio tafsiri ya moja kwa moja ambayo unaweza kuipata hapa juu ya hiki ambacho kinaendelea. Shuhudia hapa mtazamaji wa Mpenja TV kile ambacho kinaendelea kujitokeza.
Simba anakufa.
Ama hakika bado pale ambapo unaweza kuhisi kwamba tayari mashabiki wa Simba wameshamalizika ama wameshaingia wote uwanja wa Benjamin Mkapa, ukishuhudia nje, basi unachokiona ni kwamba watu bado wako bizi wanaingia. Tazama familia, baba na mwanaye, na wote ni wanyama, wote Simba Sports, na wao wakiwa wanaangalia utaratibu wa kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa, na ni burudani kubwa, ni furaha kubwa kama ambavyo unashuhudia. Mpira ni mchezo wa rika zote, unagusa watoto, vijana, watu wazima, na hiki ndicho ambacho kinajitokeza, na bila shaka kama atakuwa sehemu ya historia kijana huyu, ikitokea mnyama amefanya makubwa, bila shaka Atakuwa na mengi ya kuyasimulia katika umri wake mkubwa, pale ambapo atakuwa tayari ameshakuwa mtu mzima. Na hiyo ndio faida kubwa ya kile ambacho kimeendelea kujitokeza hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Watu wako bize, bado wanaendelea kumiminika, bado wanaendelea kuingia kwa wingi uwanja wa Benjamin Mkapa. Ubize ni mkubwa, wako wengi kweli kweli, na unaweza ukatazama hapa kina dada na wao wako bize. Huyu bize na simu yake anamwambia mwenzie tayari niko uwanja wa Benjamin Mkapa hapa, uko wapi? Unaweza ukaona barabara ambayo inawasogeza watu hapa Benjamin Mkapa. Ubize ni mkubwa. Tawi la Simba Sports Club wekundu hao wakiwa na wao wanaingia hivyo taratibu, vibe lao ni kubwa, na wanasimba wengine hao pia wakiwa wanaingia kutokea maeneo ya Kinondoni, na barabara mahakika na yenyewe pia iko bize, na hii ni kuonesha namna gani ukubwa wa siku hii ambayo mnyama Simba anashuka dimbani, ukubwa wa siku ambayo bendera ya taifa inapeperushwa na mnyama Simba kwenye hatua ya robo fainali. Na nje tu ya soka unaweza ukaona pia maana yake madereva pikipiki na wao pia wanafanya kazi wakisafirisha abiria, kwa maana ya hao mashabiki wa soka kutoka eneo moja kwenda jingine. Madereva daladala kama hivi pia na wao mambo yao yanakwenda bomba. Bajaji nao pia wanahakikisha mashabiki wa soka wanafika hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo ni mazuri na ama hakika watu wamejitokeza kwa kiwango kikubwa sana katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na bado wengi wanaendelea kusogea, wengi wanaendelea kufika taratibu kabisa ili kuhakikisha wanakuwa sehemu ya historia na kuishuhudia burudani ambayo inatarajiwa kuonekana siku hii ya leo majira ya saa 1 kamili za usiku. Na kama ambavyo unafahamu kwamba timu ambazo zinakutana ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika. Mabingwa wa zamani wa klabu bingwa barani Afrika mwaka 1995, na vile vile Simba Sports ni miamba hasa, wakiwa ndio mabingwa watetezi wa ligi ya nyumbani Tanzania, na wakiwa tayari wamefanikiwa kufika robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, na mara hii wako robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika, na wakiwa wanaisaka nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ama hakika ni siku kubwa inayowakutanisha wakubwa katika uwanja mkubwa, jiji kubwa Dar es Salaam na taifa kubwa Tanzania. Ni burudani iliyoje! Na hakika kila nukta ya dakika ambayo inasogea, basi unashuhudia burudani ya aina yake, unashuhudia utofauti wa aina yake, uchangamfu unazidi kuongezeka kila nukta ya dakika, kila sekunde ambayo inaongezeka mbele yako, na ama hakika burudani ni kubwa. Nakupa nafasi uendelee kushuhudia mwenyewe kile ambacho kinaendelea kujitokeza hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki wengi kweli kweli wakiwa wanaendelea kuingia dimbani.
Kwa wale waliosahau maski, jerojero jamani, jerojero maski.
Naam, katika kusanyiko kubwa kama hili, jambo la kwanza na la umuhimu ni usalama. Unaweza ukaona askari wetu wa jeshi la polisi wakiwa wako katikati ya raia, na wao pia wanahakikisha usalama unakwenda vizuri katika maeneo yote ambayo mambo mengine pia yanaendelea. Na mashabiki ni wengi ambao wameendelea kuingia hapa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Endelea kuwa na Mpenja TV, tunaendelea kukusogezea matukio yote makubwa na mazuri ambayo yanaendelea kufanyika hapa. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo, mwenzangu ni King Mweta na hii ndiyo Mpenja TV.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.